Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wakazi wa mikoa ya Lindi na Mtwara kuanzia sasa wataanza kupata huduma ya umeme wa uhakika. Hayo yameelezwa Mei 21 na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wakati akizindua mradi wa kuunganisha mkoa wa Mtwara na Lindi katika gridi ya taifa uliopo katika kijiji cha Maumbika mkoani Lindi.
Kwa hiyo mfumo ulioweka hapa sasa, hatutarajii kuwa na eneo lenye shida ya umeme. Jenereta za Mtwara zikizima, tunaingiza Somanga na gridi ya taifa inawasha, inaziba pengo. Leo mashine za songosongo zikigoma, tunawasha Mtwara, tunaunganisha, tunaingiza na gridi vinasaidiana. Gridi ikizima, songosongo na majenereta Mtwara yanawasha. Hatutakuwa na tatizo umeme tena hapa. Inazima hii inafunika, inazima hii nyingine inafunika, hii inazima inafunika. Hapa ni umeme masaa 24. Kwa hiyo tafasiri ya serikali ya kusema sasa umeme ni wa kutosha, hilo sasa tunauhakika nalo. Umeme rahisi, bei mmeisikia, wa uhakika, kwa sababu unawaka masaa yote 24. Jambo hili haliwezi kupita hivi, lazima tumpongeze rais wetu Dr. John Pombe Magufuli.
Pia waziri mkuu amekagua mitambo ya kuingizia mafuta ya dizeli na petroli katika bandari ya Mtwara ambapo ina uwezo wa kupokea lita milioni 25, lakini kwa kuanzia wataanza na kupokea lita milioni 10 mwezi ujao.
Na meli hii, amini port hii, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutakuwa sasa na bandari tatu kwa nchi nzima za kushusha mafuta. Tutakuwa na bandari ya Dar es Salaam, kuna bandari ya Tanga pamoja na bandari hii ya Mtwara, ambazo kwa ujumla wake zitakuwa na uwezo wa kushusha mafuta lita milioni 300 hadi milioni 450. Kwa hivyo hii inahakikisha sasa upatikanaji mafuta kwa wingi katika nchi yetu, lakini pia kuuza nchi ya jirani na kuongeza mapato kupitia kodi na masuala mengine.